The playlist.
Wema, kama jina lako lilivyo, we ni moja kati ya watu ambao una moyo mzuri sana in person, na inawezekana kila mtu akawa na mtazamo wake, but as far as I know, as far as ninavyofahamu, una moyo mzuri sana, na hence jina lako umekuwa ni mtu ambaye una wema sana.
Yeah. Sana. Sana.
Na Waswahili wao wanasema wema hauozi, na wengine wanasema tenda wema nenda zako.
Sana. Kabisa. Nenda zako.
Umekuwa siku zote hauchoki kutenda wema katika watu wanaokuzunguka, na wengine hata ambao ulikuwa una shida nao, umezinguana, still bado utaendelea tu kutenda wema. Ninaona kuna watu wengi sana sometimes unaendelea kuwa support, unaendelea kuwa support katika kazi zao mbalimbali.
Ndio.
Kuna wema wowote ule ambao ulishawahi kuufanya ambao at some point kama una, ingawa unasema tenda wema nenda zako, lakini kama unakusumbua hivi, unasema yani huyu nimemsogeza hapa, nimemtendea wema, lakini hathamini hata hicho ambacho nimekifanya, though tunasema tenda wema nenda zako.
Well, what's so funny? You didn't even understand a word he said.
No, I did not. But I was telling you about the repetition. What is Mbali Bali? What is that?
Mbali mbali, different. Mbali mbali, is it different? Like,
Yeah, different, something like that.
different.
Okay.
Yeah, like different names.
I just have a. I don't mean to
Like,
digress in your conversation, but I'm just saying you guys sound
etc., etc.
You like the flow?
like you have a repetition in your language. Is that what it is?
We just want to, for my point of view, I just want to emphasize.
Okay.
Mbali mbali.
Yeah.
But it's not the general consensus.
What's mbali mbali?
No, it's not what you guys do generally. Because even from her, I hear a lot of repetition.
Sometimes we do that. Sometimes we do that.
Ah, okay.
Sometimes we do that just to emphasize. Yeah.
Okay, sorry. Go on.
Okay.
I'm understanding you guys. You know what I'm saying?
Oh, yeah.
Yeah, that's good. That's good. So, what I wanted to say is that yes, kuna, unajua kuna, sijui hata nisemeje. Kuna muda unafanya kitu alafu unategemea, una expect too much.
Yeah.
Alafu you don't get that in return.
Yeah.
Lazima ujute.
Yeah.
Siwezi kukaa hapa nikasema eti Ommy nikudanganye kwamba hakuna kitu ambacho nimeshawahi kukifanya alafu nikakijutia. Mimi nitakuwa ni muongo wa mwisho.
Mm-hmm. Definitely.
Yeah, lakini una kiswalo, unashukuru Mungu, sema alhamdulillah, maisha yanaendelea.
Yeah.
Nisingependa kusema exactly nini nimeshawahi kufanya nikajutia.
Mm-hmm.
I wouldn't want to go that deep, but yes, kuna vitu vichache ambavyo nimeshawahi kufanya and
Yeah.
vimenifanya nijute.
Vinakukwaza fulani na nini. Sawa.
Ndio.
Unaonekana pia kuwa na vibe ya karibu sana. Ilikuwepo, ipo, lakini sasa hivi ndo kama imekuwa imezidi zaidi. We na OMMY DIMPOZ, na kuna moja kati ya kauli ambayo ulisema, Ommy, you mean too much for me, something like that. He means a lot to you.
He means a lot, yeah.
Yeah. Ni kitu gani ambacho unaona kwamba OMMY DIMPOZ ana maana kubwa sana katika maisha yako?
Ommy has been a very good friend from day one.
Mm-hmm.
Na amekuwa yuko, tume grow stronger after mimi kuwa na date na Nasib, alafu wakawa wako best friends.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unanielewa? Kwa hiyo unajua sisi wa Afrika, I mean sana sana sisi wa Tanzania, naweza kusema okay, wa Tanzania.
Yeah.
Mume wa dada ni mume wako pia.
Mm-hmm.
Sijui unanielewa, ni shemeji pia unaweza kumuita mume wako.
Yeah. Yeah.
Mimi nafanya hivyo kwa mashemeji zangu wote. Mimi mke mdogo, yeye mke, yani iko hivyo, imeshazoeleka.
Mm-hmm. Yeah.
It's something very normal.
Yeah.
Kwa hiyo ukaribu wa Ommy na Nasib ukanifanya niwe namuona Ommy pia kama baby.
Mm-hmm.
Nikawa namuita baby, so ikawa inaenda baby, na hata Nasibu pia alikuwa yuko okay with it, yani hivyo, sio kwamba eti nilikuwa namuita baby alafu Nasibu ana mind, no.
Mm-hmm.
Kwa hiyo these people were too close, yani walikuwa close sana. Ommy anaweza akaongea na Nasibu masaa hata 5 straight, mpaka naambia, hey, jamani, nataka kuwa na mtu wangu, yani acheni kuongea, yani basi enough, mtakutana mtani.
Mm-hmm.
Na hapo ni wanaongea tu kwenye simu, watacheka hivyo yani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tukawa ni tuko strong like that.
Mm-hmm.
And then hapa katikati wakagombana mambo yao tu ya mziki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And kwa kipindi hicho hicho pia mimi nikawa siko na Nasibu, unaona.
Mm-hmm.
And Ommy akaja akaniomba nifanye video ya Wanjera.
Mm-hmm. Yeah.
Na alivyoniomba nifanye video, mimi huwaga sifanyagi video, mimi sio video queen.
Mm-hmm.
So nikamwambia mimi siwezi kufanya hii video. Akaniambia yani nakuomba, nahitaji support yako na nini, yani da tukifanya hivi yani itaweza itani boost mimi kwa kiasi fulani.
Yeah.
And I was like, ah, okay, sawa, hamna shida, no worries. Basi tukaamua kufanya. Ommy mimi hakunilipa senti moja kwa sababu ni mshikaji and tunajuana muda mrefu na yani hivyo yani me and Ommy tunaongea vitu vingi, yani tuko hivyo.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukasafiri tukaenda South Africa, tukafanya video na tukafanya stunt hivi ionekane kama vile maybe tumeanza kudate, lakini it wasn't true sababu mi Ommy yani hatujawahi, yani Ommy hajawahi kunitongoza, sijawahi hata kufikiria kunini kuwa hakijawahi kutokea chochote, billahi rasul.
Yeah. Oh yeah. Na hakijawahi kutokea chochote between. Oh yeah.
Kwa hiyo ikafika point kwamba sasa Nasibu ikawa nadhani ile ikawa kama ime pump ile nini tena ule ugomvi wao kwa namna moja au nyingine, lakini haikuwa aim yetu.
Imemgusa? Yeah.
Yeye alikuja kwangu kwa ajili ya kuomba msaada, ni mboost video yake na nikakubali. Basi so after that, yani hivyo yani tumekuwa tu ni tuko close like that, no strings attached, lakini we just close.
Oh yeah.
Kwa hiyo kusikia kwamba anaumwa, nakumbuka nilimpigia simu, nilikuwa simpati, nikam-DM nilivyoona ile video yake ambaye amejirekodi anaongea and anaumwa, and I was so shocked.
Oh. Yeah.
Nikasema okay, sijaongea na Ommy siku nyingi. Nikamtafuta kwenye simu yake ya kawaida na kipindi kile alikuwa yuko South Africa.
Yeah.
So nilivyomcheki akaniambia kwenye DM nipigie kwenye namba hii. Nikaongea naye and ile ninavyomsikia tu anavyoongea na anavyoniambia vitu ambavyo he went through, akanitumia videos za nini yake ile operation yake aliyofanya. Yani mi naongea naye kwenye simu nilikuwa nalia, yani hivyo, I'm like oh my gosh, yani it really touched my heart, like iliniumiza kwa sababu just juzi kati you were okay, umetoa Yanje na nimeipenda nyimbo na nini, and then ghafla nasikia hauko sawa.
All of the sudden.
So nikawa sasa ndo naendelea kumcheki, tukawa tunaongea constantly kila siku, nitaamka vipi, are you okay, uko poa, unaendeleaje, hivyo ataniambia niko okay. Then akarudi Mombasa, nikamwambia vipi unarudi Dar lini? Akaniambia narudi Dar soon, lakini itabidi nirudi kwanza kucheck up na nini. And then ghafla nasikia kazidiwa, yuko ICU. Nilikosa kabisa pause kiukweli, yani I was like no, this person, yani mtu akishakuwa mtu wako wa karibu, ukisikia kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea kwake, obviously huwezi ukawa uko happy.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumtafuta sana, nakumbuka nimcheki paka Ali, paka Kiba. Nikamwambia hebu niambie Ommy yuko okay? Akaniambia yuko okay lakini hayuko na simu. Kwa baada ya kama siku mbili nikaja nikaongea naye. Nakumbuka hata vile wakati vitu vina trend kwamba anaumwa anaumwa, sikuweza kuandika chochote. Lakini after talking to him, at least nikapata nguvu, nikaona okay, let me write a note.
Okay. Yeah.
So hivyo, yani ni mtu wangu wa karibu sana. Yani ni mtu wangu wa karibu mno. Nampenda sana kwa sababu he's good people.
Oh yeah. Oh yeah.
He is.
Kizazi sana. So movie ya Day After Death itakuwa again inapatikana katika app yako au kuna platform tena zingine?
Kwa sababu kesho tunaenda kui premiere. I think baada ya kui premiere ndo tutajua.
Oh yeah.
Yes.
Na umesema ni usiku wa mwaka.
Ndio.
Na wewe umekuwa ni mtu wa surprises. Kuna surprise zingine wewe unazisema na kuna zingine watu wanakutana nazo. Kuna zile zozote ambazo unaweza ukazishare?
Unajua ukishasema surprise umeshaweka kwenye mabano.
Tukiachana na Van Vicker ambaye tumekuwa tunamsubiri kwa muda mrefu sana.
Asa Van Vicker angekuwa surprise then ningemweka kwenye nini?
Hilo ni moja ya tukio kubwa again. By the way, big congratulations for that.
Yes.
Ni ya kizazi sana hiyo.
Thank you. Thanks to him. Yeah.
Mmeshinda sana.
Mshinda sana.
Yeah.
Kizazi sana. Can you say that?
Kizazi sana. Kizazi sana.
Kizazi sana.
Kizazi sana.
Yeah.
What does that mean?
Very good.
Okay.
Like dope.
Yeah, dope.
Like dope.
Yeah.
Right.
Kizazi. Dope.
Kizazi sana. Nice.
So, usiku wa mwaka, tell us a little bit about it.
Usiku wa mwaka ni usiku ambaye nita celebrate siku yangu ya kuzaliwa.
Yeah.
And nadhani tumekuwa tukijua party zangu za siku ya kuzaliwa zinavyokuaga.
Yeah. Amsha amsha.
Zinakuaga zina vitu vingi. Kwa hiyo usiku huu nategemea utakuwa ni mkubwa kuliko hizo previous parties ambazo nimekuwa nikizifanya.
Yeah.
Kwa sababu pia ukubwa unakuja pia kwa sababu ninaenda ku premiere movie yangu ambaye nadhani watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Ni movie ambayo tumeshoot, tumeifilm miaka 3 iliyopita.
Wow.
Na tulivyofilm miaka 3 iliyopita, mimi nilikuwa nategemea kwamba ingekuwa iko sokoni maybe after 5 months, 6 months, just after filming.
Yeah. Yeah.
Lakini it took us 3 years.
Damn.
So it's ni project ambayo imekuwa iko awaited on muda mrefu sana kwa watu wengi, sana sana mashabiki ambao wana support kazi zetu, na imani watu wana kihoro nayo. So that is one big major thing ambayo inaenda kufanyika. And it's a party.
Oh yeah.
Yeah, it's a party. So we're going to celebrate Wema. Yeah, and yeah.
Yeah. Meza zimeisha as far as I know, au bado zipo?
Meza zimeisha ndugu yangu. Zimeisha.
Too bad.
Wewe umepata?
Mi zamani sana.
Ah, basi sawa, basi sawa.
Kizazi sana. How do I miss that?
Ah, yaani ungekosa.
Tupo na fundi mitambo hapa. Sema fundi mitambo anachezeshaga madishi huyu.
Ah, ulileta eh? Ah, ulileta.
Kizazi sana. Van, you've always been playing you play a romantic role.
Yes, sir.
Is it the same thing that we are going to see in this movie?
I think he's more emotional than romantic.
Oh yeah.
The character. Everything he does is internalized. He is this strong character who doesn't talk much, and he's dying slowly, and he's trying to get accommodated to that thought. So he's more emotional than romantic.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Is that your comfort zone?
No, I don't mind. For me, I enjoy playing diverse roles. So yeah, the more diverse it is, the better for me.
Oh yeah. Oh yeah.
Yep. I'm tired of playing the romantic role anyway.
Wema was you are tired of that?
Yeah.
Okay. I like that. Wema nani, katika usiku wa kesho pale ambao tunauita usiku wa mwaka, umeniambia meza zote tayari zimeshajaa.
Yeah.
Kwa watu ambao, kwa sababu najua kuna app yako, nauliza hii kwa sababu ya app na nataka watu wapate kila kitu clear hapa.
Yes. Ndio.
Inaweza kaenda live labda, kwa sababu pia naelewa kuna channel yako ya YouTube na vitu vya namna hiyo.
Yeah, itaenda live kupitia channel yangu ya YouTube, ya Wema Sepetu Official, lakini updates zote tutakuwa tunaziweka kwenye application, meaning zile short clips na pictures na nini zitakuwa zinapatikana kwenye Wema app.
So inabidi udownload the Wema app ya kizazi sana.
Yeah, download, subscribe.
No, yeah.
Yes.
So I mean inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi?
Shughuli itaanza saa 12:30 red carpet, na saa 2 kamili milango itafungwa.
No, eh? Oh.
Ndio, kwa sababu tunataka kwenda kwa ratiba, hatutaki kuboa watu. Kwa hiyo kama unajua una card na unategemea kwenda saluni saa 2 usiku, kiukweli utakaa pale nje.
Na milango ikifungwa hamna anayeruhusiwa.
Kabisa. Kwa hiyo milango ikishafungwa, milango itafungwa saa 2 kamili sharp, because ni birthday yangu. Kwa hiyo kutakuwa kuna ratiba za chakula, kutakuwa kuna, I mean, people are going to have dinner and watu watacheza mziki, watu watakunywa, watu wataenjoy. Kwa hiyo hatutaki watu waanze kula saa 4. That is, yani hai make sense.
Yeah.
So kama milango ikifungwa saa 2, milango ikifungwa saa 2, that's it.
Yeah.
No, eh?
So yeah, kwa hiyo watu wawahi tu masaluni, wawahi kujiandaa na nini hivyo.
Odamshi.
Wadamsh.
Tayari sana.
Dress code yenyewe si make a statement bwana.
Bwana.
Make a statement, yeah.
Ah, make a statement.
Wema, tuna mtu ambaye anatoka location kipindi cha weekend hapa Times FM, kipindi ambacho kinahusiana na movie 100%.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yes, Panga Panga.
Of course.
Na like 2 weeks ago au 3 weeks ago,
Panga panga.
3 weeks.
wiki kama 3 hivi zilizopita, alifanya interview na mama yake na Steve Kanumba
Yeah. Marehemu.
Okay.
marehemu, na ulielezea vizuri sana mwanzo jinsi ambavyo Kanumba alikuweka kwenye ramani.
Ndio.
So kuna kitu ambacho kipo kinaendelea, nadhani Panga Panga anaweza kashare na wewe.
Ndio.
Of course, na tulikuona kupitia filamu ya Point of No Return, na ilikuwa ya kwanza hii ambayo Kanumba aliweza kuingiza na ilikuwa ni nzuri sana.
Ndio. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Yes. Ndio.
Lakini Mama Kanumba nilikuwa naye hapa location, lakini ana changamoto kubwa sana, na Times tumeamua tuingie kumsaidia, na naamini wewe ni wema, mtu wa watu pia, na unafanya wema pia, na nataka tu join kwa ajili ya kumsaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Changamoto yake ni kwamba mwanaye amefariki akiwa ni icon mkubwa, lakini toka ameondoka hakuna kitu ambacho kinafanyika kama kumwenzi.
Nazungumzia hata mtu ambaye atazaliwa 2040 hatojua kuwa Kanumba ni nani, kwa sababu hamna jambo ambalo limefanyika kwa ajili ya kumsaidia. Na lengo lake yeye anataka ifanyike filamu itakayoelezea maisha ya mtoto wake toka anazaliwa mpaka anafariki, lakini support hajaipata. Kampuni yake pia ambayo ilikuwa inamsimamia na yenyewe pia kina Maya Sambisho wote wameshaondoka ondoka wale, hana support.
Ndio.
Kwa nikasema tutaichukua Times FM, lakini pia tutaimpigia pande Wema Sepetu aweze kulishikilia hili. Upande wako unaizungumziaje hii ya kumsaidia Mama Kanumba kama kuna uwezekano pia?
Kama kuna uwezekano, why not? Yule ni mama yetu.
Yeah.
Na sana sana mimi kwangu alikuwa ni mama yangu kabisa, kwa sababu once upon a time nilishawahi kuwa involved na marehemu Kanumba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yule ni mama yetu, na popote ambapo nahisi nitaweza kumuunga mkono, why not?
Yeah. Okay.
Na nikiwa nina uwezo nacho, why not?
Okay, kwa lengo lake ni hilo la kutoa filamu kwa ajili ya kumwenzi mwanae toka anazaliwa mpaka anafariki.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo basi nafikiri tutajoin na tutazungumza pia baada ya hapa
Ni anatoa filamu yenye maudhui gani? Yani yenye maisha ya Kanumba.
ya kuelezea, yes, toka anazaliwa mpaka anafariki, na hii baki kama brand.
Okay. Basi hata na mimi pia nitakuwepo humu kwenye hiyo filamu.
Okay. Basi Wema Sepetu pia amejoin kwenye hili.
Au sio?
Yeah.
Kizazi sana. Sasa Wema, time hii hapa tunamaliza kabisa ya. Na kama unaweza kuona chochote kile utashare. Time hii hapa ni maswali ya yes, no, ndio au hapana. Are you ready for that?
Okay.
Yeah. Yes or no. Haina maswali haina majibu mengi sana. Yes or no. Ni kweli umerudiana na Diamond?
No.
Ni kweli wewe na OMMY DIMPOZ mlishawahi kudate?
No.
Una tatizo na Hamisa Mobetto?
No.
No.
Umemfollow Hamisa Mobetto Instagram?
No.
Ikitokea kurudiana na Diamond mtarudiana?
No.
Ikitokea kudate na OMMY DIMPOZ mtadate?
No.
Umemfollow Zari Instagram?
No.
Umemfollow Hamisa Mobetto Instagram?
No.
As if he understands what we're talking about, eh?
Like, yes.
Hey, she's in the
All right.
I mean,
no mood today.
Yeah.
Everything is no.
you should ask him those questions.
What?
But he's the media personality. He used to do this before.
Yes.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Your time will come.
Oh, yeah. We should do the yes or no to him.
Yes, you should.
Oh, yeah. So, Van, are you and Jackie friends with benefit?
Yeah. No.
Uh-huh. Are you and Nadia friends with benefit?
No.
Have you ever?
Every other question to come. No.
Sawa, Wema, kama kuna chochote nataka kushare kwa fans.
Zaidi ya kusema nawapenda na wazidi kunisupport tu kwenye kazi zangu, and hivyo tuache majungu.
Yeah.
Majungu sio mazuri.
Yeah.
And wa stay tuned. Kesho tunaenda kukiwasha pale pande za mjini Mlimani City.
Hey, damshi la hatari. Hatari.
Yeah.
Jiji lina lipuka.
Kabisa kabisa.
Yeah. Van, is there anything you'd like to say to the fans, to the people out there?
Yes, sir. Yes, yes. I'm back in Tanzania for the second time, and I am ecstatically happy to be here again. First thing I remember when I got there, and when I landed the first time, this second time round, I took cognizance of the fact that the airport image was in my mind.
Mm-hmm. Oh, yeah.
I could just visualize it, and I'm like, I know this place, and this is where it's you know, when you have that hankering for something, until you get it, then you realize, this is what I really needed.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You know what I mean? So that was the kind of hankering I had.
Does that satisfaction?
Exactly.
Mm-hmm.
But you don't know sometimes it's there till you receive it. And when you receive it, then you get that inner satisfaction is, why didn't I go for this long time ago?
Yeah.
That's the kind of feeling I got when I arrived yesterday.
Yeah.
So for those of you who are ready for the show tomorrow, I think you want to come in your numbers, come with your best, because tomorrow at the venue, I know utopia is not possible, but we're going to make it a perfect night.
Oh, yeah.
Yes, most definitely.
Kizazi sana. You should say that.
Kizazi sana.
You should finish with that.
Huh?
Kizazi sana.
Kizazi sana.
That's right. Guys, we are signing out.
Thank you.
Mini the MVP, Half Man of Amazing Lil Ommy. Shout out to Army Girl, DJ Slash on 1 and 2s, Chris Eno kwenye camera, Nick Mills, Alan Donald, the producer, Panga Panga, Temi Dayo, Yusuf, and everybody. We got Petit in the house. Ebana, watu ni wengi sana. Wema, wish you all the best.
Thank you very much. I can't wait to see you tomorrow.
You are welcome. Yeah.
Happy birthday in advance.
Oh, thank
Yeah.
I know, right?
you.
We should have said that.
Yeah.
Happy birthday in advance.
Guys, we're signing out.
The playlist.